Mtazamaji wa Habari Maalum Television, ripoti ya kutoka kanisani Jumapili hii ya leo ni kutoka katika kanisa hili la FPCT Manyoni hapa mkoani Singida kwa mchungaji Steven Chima, ambapo kanisa hili kwa juma hili lote walikuwa na mkutano wa injili wa nje, ambapo askofu kutoka Kenya anaitwa Peter Mogaka ndiye alikuwa mhubiri wa mkutano huu. Lakini pia leo katika ibada askofu huyu ameweza kuhubiri pia kuhusiana na nguvu ya maombi, jinsi ambavyo inavyoweza kubadilisha mambo. Tuende tukapate kusikia ujumbe huu kwa ufupi kutoka kwa askofu huyu kutoka Kenya, lakini pia mchungaji naye atatueleza machache kuhusiana na mkutano, ibada, lakini pamoja na kanisa hili la FPCT hapa Manyoni Singida.
Maombi yanaweza yakabadilisha mambo. Maandiko yanasema Mfalme Herode aliposikia vile kazi ya Mungu inaendelea, huyu mfalme akaamua kunyamazisha kazi ya Mungu. Akakubali kutumika na shetani anyamazishe kazi ya Mungu. Nataka kutangaza katika huu mkutano tunapoendelea, hakuna nguvu ama uweza ama mamlaka ama mfalme ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kusimamisha kazi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema akamshika Yakobo ambaye ndiye alikuwa anaongoza kikundi cha kazi ya Bwana, akamchukua. Maandiko yanasema akamuua kwa upanga. Na alipomuua kwa upanga, wamama na wazee, watu ambao walikuwa wakati huo, wakafurahia. Kuna watu wanaweza kufurahia wakati uko na shida. Ndio maana Yeremia anasema usiwahi kuweka matumaini yako kwa mwanadamu. Weka matumaini yako kwa Mungu aliye hai. Wakati unapookoka, umekuja katika safari ya kumtumainia Mungu aliye hai. Kwa hivyo watu wakafurahia. Haleluya. Wakafurahia, wakamwambia mfalme, endelea, endelea. Na Herode alipoona ya kwamba wamemsifu, akasema atafanya kitendo ambacho kitafanya hawa watu waendelee kumsifu zaidi. Akasema nimefanya makosa, nimechukua Yakobo nimemuua, wacha nichukue mtu ambaye ninajua yeye ndio yeye, na nikimuua huyo, kama walikuwa wanadansi polepole, nikimuua huyo watadansi na nguvu wakifurahia. Akasema wacha nichukue Petero. Akasema nikimuua Petero nitanyamazisha kazi ya Mungu. Ndio maana kanisa kama hili, shetani akitaka kuwapiga hachukui yule mshirika ambaye ni hohehahe, anatafuta yule wa mbele. Wale watu wa kiroho mnisikize vizuri. Shetani akitaka kuwagonganisha hapa kanisani, aansingi na wale masiwarara, anaanza wale ambao ndio sasa viongozi, watu wa maana kanisani. So Herode akasema nitamchukua Petero ili nikaweze kumuua. Maandiko yanasema akamchukua Petero na akasema wacha nimuweke ndani ya jela, halafu kesho yake baada ya siku kuu ndio nipate kumuua. Maandiko inasema kanisa waliposikia Petero ameshikwa, haleluya, kanisa wakajua wako na silaha ambayo wamebaki nayo, wakaenda kwa maombi.
Haleluya! Waliposikia mchungaji wao Petero amekamatwa, wakasema tunayo silaha ambayo tunaweza kuiweka katika hali ya matendo, na tuna imani ya kwamba maombi yetu yatajibiwa. Piga mtu sababu mwambie kaa kwa maombi. Kanisa inayoomba ni kanisa la ushindi.
Mimi naitwa Mchungaji Steven Chima wa kanisa la FPCT Manyoni, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Tumeandaa mkutano mkubwa wa Injili ambao ulianza tarehe 4 mwezi wa 6 na tunamaliza leo tarehe 9 mwezi wa 6. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu Bishop Peter Mgaka kutoka Nairobi ambaye amefanyika baraka sana kwa kanisa letu la Manyoni na FPCT kwa ujumla, misheni ya Manyoni. Mkutano umekuwa wa baraka, Mungu ameponya wagonjwa wengi na pia kanisa limepata semina, wamebarikiwa na semina ya neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu amezungumza mambo mengi, mojawapo ikiwa wajibu wa kanisa wa kubeba mzigo wa Injili. Lakini leo Jumapili tumekuwa na ibada nzuri ya baraka kutoka Bishop Mgaka ambayo naye amefundisha sana somo la maombi, kwamba nafasi ya kanisa kwenye maombi ni silaha. Mtumishi wa Mungu amesisitiza sana somo la maombi kama silaha ya Mkristo. Lakini pia amekumbusha masomo mengi ikiwemo somo la utoaji, na limefanyika sana kwa baraka. Tunaona kanisa letu limeinuliwa sana kwa mafundisho na semina ambazo mtumishi wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu amewezeshwa, na tumepokea mavuno makubwa. Watu wa Manyoni, unapatikana mtaa wa Samaria. Ukitoka barabara ya mjini kati unafuata barabara ya Kariakoo, unapita Ujenzi, unapita kona moja kama unataka kuelekea Mkwese, hapo karibu na kanisa la KKT utaona kibao kinaandikwa FPCT. Wakazi wa mji wa Manyoni tunakaribisha.
Naitwa Bishop Peter Mugaka na nimetoka katika mji wa Kenya, nakaa katika mji ambao unaitwa Kericho. Hapo ndipo ninahubiri na mimi ndio askofu mkuu wa kanisa la The New Beginnings Ministries and Outreaches. Nashukuru Mungu kwa sababu amefungua mlango, nimekuja mji wa Tanzania ambao ni mji mzuri. Ninapoongea hivi natoka katika mji wa Manyoni. Mchungaji baba, mchungaji wangu, rafiki yangu mkubwa Steven Chima, nilikuja hapa mwaka wa 2012 mara ya kwanza. Vile nimefika hapa tarehe 4, nimeona mambo makubwa. Mungu ametenda makubwa katika mji wa Manyoni. Huyo mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana, kazi imepanuka. Nashukuru tumekuwa na mkutano wa mafundisho, mkutano wa crusade jioni. Mimi mwenyewe nimeshangaa matendo ya Mungu, watu wengi wamekuja kwa Bwana. Watanzania na washukuru sana, maana kwa kweli nyinyi ni watu wakarimu, mnapokea watumishi wa Mungu. Nimeshukuru kwa sababu mmejitoa pia kwa Mungu. Asante watumishi wote na washirika wote wa kanisa hili la Free Pentecostal Church likiongozwa na Askofu Mkuu Mulenga. Asante kwa kazi nzuri ambayo inayofanyika mahali hapa katika mji wa Tanzania.